Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa yale ambayo wengi walikuwa wanaona kwamba kwa upande mwingine ni mazuri na kwa upande mwingine ni mabaya, yameweza kupata majibu sahihi. Kama bado hujasubscribe, tunakuomba usubscribe na uweze kuturn on notification ili tuweze kuwa nawe muda wote. Mama mzazi wa Paula Masanja, bibie Kajala Masanja, ameweza kufunguka vitu fulani hivi kuhusiana na mtoto wake, na hiyo ni baada tu ya kuona posti zikisambaa mtandaoni kuhusiana na mwanaye kuhusishwa kutoka kimahusiano Paula pamoja na Vanny Boy. Tunafahamu kwamba Vanny Boy ni mmoja kati ya msanii mkubwa na brand yake ni kubwa pia ndani ya nchi na nje ya nchi pia. Kwa hiyo swala la Vanny Boy kuhusishwa kutoka kimahusiano na Paula limeweza kuleta vichwa vya habari vingi sana, hususan kwa watu mbalimbali na kwa wale ambao wasomi wenzetu ambao wanajielewa pia na wanasheria wanakataa haya mambo. Na tulimuona hata dada wetu wa taifa Mange Kimambi pia alipinga sana ile swala kwamba inakuwaje Paula aende akatembee na Vanny Boy, ni akili ya Paula kweli, alishawishiwa au ni kitu gani? Lakini katika zile video clip ambazo wamekuwa wakiziposti, ambazo Rayvanny leo ameposti, anaonyesha kabisa Paula ameridhia pale, anampa kiss, love you daddy, na watu wengi tumeweza kusikia vitu kama hivyo. Na kwenye nyimbo mpya pia ile ya Vanny Boy pamoja na Jux ile Lala, na Paula anaonekana akiwa anamuimbia Vanny Boy Lala pale, na wote wakiwa pamoja. Na maswali yamekuwa mengi sana kwamba inakuwaje Vanny Boy hajaona watu wa saizi yake na Paula naye pia hajaona watu wa 2000 wenzie, yani hawa 1990 na tuache wao na 1990 na hawa wa 2000 basi jamani mtuache na 2000 yetu kwa kweli. Kwa hayo yote yameweza kupata majibu baada ya mama mzazi wa Paula ambaye ni Kajala Masanja kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika, tuseme kama vile ni waraka, lakini pia anaomba kama vile msaada fulani vya kisheria kuhusiana na swala hili la mwanaye kupostiwa. Na Kajala bwana ameandika kwamba mimi ni mzazi ambaye namlea mtoto wangu katika mazingira magumu sana kutokana na tofauti 1, 2, 3 na baba mtoto wangu, lakini mimi nilikuwa nikipambana na kumpa kila anachotaka mtoto wangu ili aweze kutimiza ndoto zake kama msichana, maana kesho nitakuja kumtegemea. Lakini pia nilikuwa nikikumbana na changamoto tofauti tofauti ambazo zinamkumba Paula kama msichana, lakini shutuma nyingine huwa zinanijia mimi direct kama mzazi wa Paula. Sina budi ya kuzipokea na kukumbana nazo, as long as Mungu anajua ukweli wangu, jinsi gani namtunza mwanangu na kiasi gani napambana kwa ajili ya mwanangu. Basi yote yaliyotokea ya kunichafua na kunifanya nionekane mbaya kwenye jamii huwa namwachiaga Mungu tu. Ilikuwa tarehe 9 saa 6 mchana, Hamisa Mobetto aliniomba kutoka ranch na mwanangu. Kuona haja ya kumkatalia kwa sababu nilijua yeye ni mzazi ambaye ana mtoto pia wa kike. Kumbe ndio hiyo siku alitaka advantage kwenda kumkutanisha na Rayvanny kwa manufaa yake binafsi. Walimrubuni mtoto mdogo kwa kumnywesha pombe, wamemrekodi video chafu. Sawa, mimi ni mnyonge, siwezi wafanya chochote, basi hata muogopeni Mungu kama Mungu. Hamuoni, hamuogopi serikali na kuzivujisha video bila uoga wakati ni mtoto mdogo anasubiri mwezi wa 6 kuingia form 5. Siamini kama kuna aliye juu ya sheria katika taifa hili. Kama lengo ni kudate na mtoto mdogo ili kutimiza matendo haya machafu ya kustajabisha, haitoshi mnampatia mtoto pombe na kumrekodi video chafu. Lengo lilikuwa nini kama sio kuharibu maisha ya msichana wa Kitanzania? Nimeumizwa na Hamisa, mzazi mwenzangu, hata kama iwe Paula ndo alimwambia aende kukutana na Rayvanny, kama yeye mzazi angevaa kiatu changu na kujiuliza kinachoendelea kutokea ni kitu gani, au kama ni mimi nafanyiwa hivi angejisikiaje? Nimeshikwa na bumbuazi, sina nguvu, naomba mamlaka husika wanisaidie kwenye hili, maana hili pigo ni la wazazi wote duniani. Paula ni msichana mdogo sana, ana ndoto zake. Leo hii ameharibiwa profile nzima. Je, Mnafikiria maamuzi gani anaweza chukua huyu mtoto kuona video kama hizi zinatambaa mtandaoni? Kama akiamua kujinyonga, je? Naomba sana msaada serikali yangu na mamlaka husika juu ya hili. Hapo asubuhi watu walikuwa wanafurahia kwamba kuona kwamba Rayvanny ameweza kututambulishia shemeji yetu mpya baada ya kuachana na Rayvanny, lakini mambo yameharibika kabisa kabisa, na Kajala anaonekana akilalamika sana kwamba si akili ya Paula, na kwenye zile video zote ambazo tunaona Rayvanny ameziposti, aliposti na alifanya vile akiwa ameshamnywesha pombe Paula, na hata kwenye nyimbo ambayo Rayvanny ameweza kuitoa akimsifia Paula, bwana amesema kwamba huaga hanywagi pombe, anakula chipsi pamoja na keki. Kwa hiyo ina maana Paula kunyweshwa kwake pombe ni kwa bahati mbaya tu, baada ya yeye pamoja na Hamisa Mobetto kufanya hicho kitu na kumnywesha Paula pombe. Lakini baadhi ya mashabiki wamekuwa na comment tofauti tofauti, wengine wamekuwa wakijiuliza kwamba Paula ni mtoto au la. Moja kati ya shabiki amecomment kwamba Hamisa kaingiaje tena, alafu kaeka vi emoji vya mshangao. Mbona Kajala hizo changamoto za kulea mtoto zipo kwa wazazi wote? Kinachozidi kwako wewe ni maarufu, mkanye mwanao kimya kimya, hivi unalikuza jambo. Kwa huyu bwana anaona kama vile Kajala analikuza hili jambo, anazidi kulifanya liwe kubwa. Huyu mwingine pia ameandika kwamba sasa mbona simu alikuwa kashika Paula, kila nikisoma hii nakumbuka love you daddy, alafu kaeka na alama ya kicheko. Lakini mwingine pia kashtuka ile du. Na mwingine pia ameandika anyway but hii sio nzuri kwa binti mdogo kama huyu kumfanyia hivi mitandaoni. Mwingine pia ameandika kwamba leo zamu ya Mama Paula, Mama Zuu anacheka tu huko. Na tukumbuke kwamba Kajala pamoja na mke mwenzie ambaye pia ni mzazi mwenzie wa Harmonize, hivi juzi kati tuliona Mama Zuu akiwa analalamika sana kuhusiana na mtoto wake, akiwa anaumia kuhusiana na mwanae, na Paula yeye Kajala, kumradhi, Kajala alishia kucheka tu kuhusiana na hayo. Kwa leo pia mashabiki wanaona kama vile ni zamu yake na yeye leo kulia, Mama Zuu kwa alipo acheke tu. Na mwingine ameandika kwamba vingine muache kumsingizia Hamisa jamani, mtoto mwenyewe ndo anarekodi, anakusema, anasema, kakusema, kaandika na kusema, na kusema, ya, na kusema I love you daddy, acheni bana. Kwa upande mwingine tunaweza tukasema kwamba labda ile pombe alikuwa anajua ipo na baba yake, jamani, sio dhambi pia. Manake Paula bado ni mtoto mdogo na umri wake pia ni miaka kati ya 20 au 21 na ni mwanafunzi, na kisheria ili swala bwana halijakaa vizuri kwa namna moja au nyingine. Tunaweza tukasema bwana Vanny Boy kakosea, lakini hatujui ukweli uko wapi. Ukweli anao Paula pamoja na Vanny Boy kwamba mahusiano ni ya muda mrefu, Hamisa katumika tu kama chambo wa kwenda kumtoa nyumbani kwenda kuonana na Vanny Boy, au ukweli uko wapi? Na vipi kuhusiana na mahusiano ambayo anayo Hamisa pamoja na Vanny Boy? Wote tunafahamu kwamba ni marafiki, na Hamisa bwana tunamuona akiwa busy sana na mambo yake. Je, yeye inakuwaje? Na yeye pia ana mtoto wa kike akumbuke, na yeye pia ni mama, tamfanyia hivyo hivyo kwa mwanae au la? Wewe kwa upande wako unalichukuliaje hili swala? Usisahau kutoa comment hapo chini, lakini kikubwa zaidi tunakuomba subscribe kama bado hujasubscribe na uweze kuturn on notification kwa habari nyingine moto moto.